Nikukaribishe tu kuwa BMTV Live mara baada ya kuona shule nzuri kabisa Queen Esther Kindergarten inafanya vizuri sana.
Primary School. Fountain of Wisdom. Can we shout a little bit? Happy, happy?
Lakini pia watoto wanapokelewa wakiwa bado wachanga sana. Yote kwa sababu mtoto akiwa mdogo ndivyo akili ambazo zinakaa sawa kabla hajawa mkubwa kuhifadhi mambo mengi mengi ambayo hawezi kumsaidia chochote. Kwa hiyo mtoto mdogo akiwa na akili zile ndo za kwanza kabisa kuanza kupokea, anapokea vitu ambavyo viko vizuri sana. BM Live tulifika mpaka Queen Esther Kindergarten, lakini pia shule hii Queen Esther Kindergarten mara nyingi huwa inapeleka watoto tour tofauti tofauti huko na kule na kule kwa ajili ya kujifunza nadharia na vitendo. Nini faida ya kujifunza nadharia na vitendo? Kwani watoto wengi hufundishwa shuleni vitu ambavyo hawavijui, wanatajiwa vitu lakini vitu hivyo hawavijui hata kwa kuangalia. Lakini Queen Esther Kindergarten imehakikisha kuwa watoto hawa wanaenda sehemu tofauti tofauti huku na huku kuangalia vitu tofauti tofauti, hata pale wanapokuwa wanajifundisha basi wanajua nini maana ya kile kitu ambacho wanajifundisha. Tumetoka Dar es Salaam Zoo tukaenda Makumbusho, lakini pia tukafika airport kwa ajili ya kuweza kuangalia jinsi gani vile ambavyo ndege zinaruka mpaka ziruke zinakuwa inatumia nini? Je, kwa nini ziruke? Ndege inaonekana juu iko kubwa, lakini inaruka juu. Je, upepo unahimili kuhifadhi kile kitu kiwe juu? Yote haya Queen Esther Kindergarten imetamani kuweza kujua nani anaendesha huko juu ndege, inakuwaje, anakuwa nini, amekuwa amechukua nini, au abiria wanakaa au wanasimama? Yote hiyo Esther Kindergarten inatamani kujua. Je, huko juu kuna barabara? Lakini je, huko juu wakati wako juu huwa wanaangalia chini au huwa wanafanya nini? Kwani ukiwa chini ukitazama juu unaona kwamba ndege iko juu, lakini je, huko juu wao wanatuona chini? Yote haya ni kujifundisha kuwa Queen Esther Kindergarten inatamani iweze kujua, je, wakiwa huko juu hawaogopi kudondoka? Na wakiwa huko juu wakituangalia huku chini, je, hawaogopi ikiwa sisi kama sisi tukichungulia kashimo tu kadogo au daraja tu la juu unajisikia kizunguzungu? Sasa je, huko juu inakuwaje?